Haya bwana, sicheleweshi tena bwana. Naona mnasema kwamba simulizi hii bwana naichelewesha. Basi msiwaze kabisa bwana, naendelea kupambana hapa ndani ya ofisi hizi za Makala Simulizi. Tunaendelea kupambana ili kazi hizi ziweze kuja mara kwa mara, zisichelewe. Kwa hiyo nashukuru sana, nawashukuru sana kwa komenti zenu bwana. Sasa bwana, nimekuja hapa tuweze kuendelea wote katika sehemu hii ya 8. Ni sehemu muhimu sana ya simulizi yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Mrembo Adia. Mnakumbuka sana kwamba tuliishia katika sehemu ya 7. Na katika sehemu ya 7, msikilizaji, unakumbuka tuliishia mahali ambapo mwanadada Bisura alikuwa amemtembelea rafiki yake kipenzi ambaye ni Mrembo Adia. Amemtembelea katika nyumba yao mpya ambayo waliokuwa wamehamia na kadhalika na kadhalika. Akawa anamsifia pale bwana kwamba hawezi akaachwa, yeye amekuja pale anampa maujuzi sasa, maujuzi ya kumfanya yeye mume wake asimwache, kwa sababu anamlalamikia kwamba Jelan anataka kumpa talaka. Sasa ni nini kinaendelea pale? E bwana msikilizaji wa Makala Simulizi, karibu sana. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Kumbuka kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili tuweze kwenda pamoja. Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Jamani shoga yangu na wewe, kumbe ese unajua kupika jamani mpaka leo jamani. Yaani chakula kitamu hadi sio poa. Msikilizaji, Bisura wakati huo sasa alikuwa akimsifia mwanadada Adia baada ya kupika chakula kizuri sana. Kwa kweli sasa nikwambie kitu. Hakikisha kwamba Jelan anakula hiki chakula. Yaani fanya vyovyote vile, hakikisha kwamba hiki chakula anakula. Bisura, sidhani kama hata Jelan atakubali kula chakula changu nilichopika. Ndio nakwambia sasa kwamba fanya juu chini ili mradi ale hicho chakula na atakaporudi. Msikilizaji, yalikuwa ni maelezo ambayo mwanadada Bisura alikuwa anamsisitiza sana Adia kwamba hakikishe kwamba chakula alichokipika kutokana na utamu wake, hakikishe kabisa kwamba Jelan atakaporudi anakitumia chakula hicho. Ilifika mida na Jelan alirudi pale nyumbani sasa. Alipoingia ndani tu alikutana na harufu nzuri sana ya chakula ambacho kilichokuwa kimepikwa kwa harufu nzuri sana. Bila shaka chakula hiki hata ladha yake ilikuwa ni nzuri. Wakati huu alipokuwa anaingia, mwanadada Bisura yeye alikuwa chumbani kwenye chumba kingine ambacho ndicho chumba ambacho alichopewa yeye ili aweze kukaa pale. Na wakati huo alikuwa na mwanadada Adia kule ndani. Lakini baada tu ya kusikia kwamba mpenzi wake anaingia mlangoni, basi Adia alitoka na kwenda kumlaki. Jamani mume wangu, pole huko. Asante. Ila sio ile neno mume wangu ulifute. Jamani, karibu. Nimeshaingia ndani. Unaweza ukaendelea na mambo yako. Jamani, nisikusindikiza hadi chumbani jamani. Mbona unakuwa hivyo? Au unaenda sebuleni kwanza? Nitafanya hivyo vitu mwenyewe, usiwaze. Haya bana, ngoja basi nikusaidie ile koti. Mwanadada Adia alichukua koti la kijana Jelan, alienda nalo mpaka kule chumbani na hatimaye aliliweka. Pale pale Jelan alipoingia na kukaa kwenye kitanda, mwanadada Adia bwana hakuchelewesha. Pale pale alishuka chini akapiga magoti na kuanza kumvua viatu ambavyo alivyokuwa ameingia navyo kule ndani. Oh. Alivua viatu vile, akavua soksi na hatimaye akavitoa vile viatu kuvipeleka mahali ambapo vinapostahili kukaa. Pale pale alirudi pale na kuendelea kumvua shati. Alifungua mkanda wa suruali na kuanza kuvua zile nguo za mume wake na kwenda kuziweka mahali. Wakati wote huo kijana Jelan yeye alikuwa anamsikilizia tu, anamtazama. Hapo alikuwa akiendelea kusikia harufu ya chakula ambayo iliyokuwa imetanda kwenye nyumba nzima. Ilikuwa na harufu nzuri kweli. Hazikupita dakika ngapi, ni baada tu ya Jelan kutoka kuoga, aliporudi pale, mwanadada Adia sasa ndipo alipokuja pale na kumkaribisha chakula. Twende sebuleni ukale. Sihitaji kula chakula mimi. Alafu ni nani ambaye ameleta hicho chakula hapa? Hapana mme wangu, sio, hakuna mtu aliyeleta. Kimetoka wapi? Nilipika. Wewe ndo ulipika hicho chakula ninachosikia harufu yake hapa ndani? Ndiyo mme wangu, mimi ndo nilipika hicho chakula. Haya poa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Naam. Cha kwanza kabisa mimi hicho chakula chako sitakula ulichopika. Alafu kitu cha pili nataka nikusisitize tu. Utakapokuwa unapika chakula, kama unapendelea kupika, basi pika chakula ambacho kinakutosha wewe. Mimi sihitaji kula chakula. Ah jamani, mimi leo nilipenda jamani, uone uonje pishi langu. Hivyo una akili gani bwana? Wewe si nimekueleza? Nimekwambia sihitaji chakula chako. Mimi hata hapa nilikuwa nahitaji nije hapa nikisha nitoke nikakufuatia chakula, uniambie chakula unachokihitaji nikuletee hapa. Mimi sihitaji kula chakula ulichopika wewe. Please onja basi hata kidogo. Mwanadada Adia pale sasa alichota kile chakula, akaanza kumpelekea mdomoni. Ah, unajua kile chakula bwana kilikuwa na harufu nzuri. Kijana Jelan alianza kukikataa. Sitaki, ondoa, ondoa, ondoa hapa. Ondoa bwana, nimekwambia. Wewe nitakupiga. Ah, bora unipige bana, nimepika chakula hiki uonje afu unakataa kweli. Onjesha basi hata kijiko kimoja tu afu hicho kingine utajua unamwaga unafanya nini. Kile chakula bwana, mwanadada Adia alilazimisha kukipeleka pale kwenye mdomo wa kijana Jelan. Kilikuwa na harufu nzuri, lakini Jelan kuepusha usumbufu aliamua kuto kurudi nyuma wala nini. Akabana mdomo wake na kuacha yule mwanadada alete chakula mpaka pale mdomoni. Basi Adia aligusisha kile chakula katika mdomo wa kijana Jelan. Alipogusisha pale, kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa analazimisha kwamba kile chakula kiingie, kile chakula kilimwagika. Pale pale sasa aliamua kuachana na hiyo issue ya kulazimisha kwamba amlishe Jelan. Kwa hivyo akachukua kile kijiko akakirudisha pale kwenye karibu na akakiweka pale mezani, afu akachukua dekio akasafisha pale ambapo kile chakula kidogo kilichokuwa kimemwagika. Hatimaye sasa akaamua kwamba atoke. Wakati anataka kutoka pale chumbani kwa kijana Jelan, akamwambia, "Mume wangu, kama chakula changu umekataa sawa, lakini mimi hicho sitakiondoa hapa. Chakula changu hicho hapo nimekuletea wewe, nimekutengenezea wewe ile ule. Mimi nakiacha hapo. Kama wewe utaamua kumwaga, utaamua kukichoma moto, utaamua kupasua vyombo, ni wewe. Lakini mimi swala langu ni moja tu, ni chakula hicho hapo, siwezi kukipeleka popote. Hiyo ni moja. Mbili, naomba basi twende ukamuone rafiki yangu, msalimie." Rafiki yako gani? Bisura yuko kule chumbani. Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende huko kumwangalia rafiki yako? Kwani rafiki yako mimi ananihusu nini? Ah, jamani, si mgeni wetu yuko hapa ndani, ni vyema na wewe ujue kwamba yupo. Kwani ni rafiki yako wewe au ni rafiki yangu mimi? Ni rafiki yangu, lakini ndio hivyo, yuko nyumbani kwetu hapa wote, na ndio hivyo, rafiki yangu ni, nafikiri ni rafiki yako pia. Hebu sikia, nimechoka sasa hivi, naomba uende zako. Nataka mimi nilale. Jamani, au nimlete akusalimie huku huku? Utakavyoamua wewe. Basi bwana, mwanadada Adi alitoka pale akaenda kule chumbani ambapo alipokuwa Bisura na hatimaye akamuita. Walikuja mpaka pale chumbani kwa Jelan. Jelan pale hakuonyesha kwamba ana chuki. Ah, ni shemeji yangu. Shem vipi? Safi shemeji, kwema? Kwema bwana, mambo yanaendaje? Safi. Ah, umetutembelea? Bwana. Hongera bwana, sisi tupo karibu sana. Na naona uko na rafiki yako mnapiga piga story hapo, si ndivyo? Bwana. Si twende tukapiga story wote. Ah, samani bwana shemeji, sasa hivi bwana mimi nimechoka hapa. Naona nipumzike kidogo hapa alafu tutaongea hata kesho. Wewe si upo? Nipo ila Labda kesho au kesho kutwa naweza nikaondoka. Ah, basi karibu sana bwana, sisi tupo, mimi naomba leo nipumzike. Poa. Mwanadada Bisura, rafiki yake na Adia, alitangulia kutoka pale ili kurudi chumbani kwake kule. Pale sasa Bisura alipoondoka pale, Adia yeye alifurahi kutokana na jinsi ambavyo alivyosikia maneno yale ambavyo alivyokuwa anaongea Jelan. Adia alijiaminisha kabisa kwamba hakuna ugomvi pale tena. Alijaribu kumwongelesha, mume wangu, bye basi mimi ngoja niende kule. Bana, wewe nilishakwambia uondoke, kwani kuna shida gani bwana? Wewe unapenda tupigishane kelele hapa. Ah, ondoka bwana hapa. Majibu yaliyotoka kwa Jelan kwenda kwa mwanadada Adia hayakuwa mazuri. Lakini wakati anaongea, Adia alimuona Jelan wakati akiwa analamba sasa ule mdomo wake. Kutokana na kile chakula ambacho kilichokuwa kimefika mdomoni, basi alimuona akiwa anakilamba. Pale sasa aliondoka akisema kwamba vyovyote itakavyokuwa, lakini ili mradi ameonja hata kidogo, hata ile ya kulamba tu, mimi najua atajua tu kwamba mimi ni mpishi mzuri. Adia alitoka pale na kwenda kupumzika pamoja na rafiki yake Bisura. Waliendeleza story huku wakiwa wanasikiliza mziki, ambapo wanapiga story lakini pia na mziki unaimba huku wakiwa wanacheza. Basi ilifika muda ukawa umeenda, wakawa wamelala. Asubuhi na mapema mwanadada Adia aliamka na kwenda sasa chumbani kwa kijana Jelan ili kuangalia kwamba kama amekula chakula basi sawa, lakini kama hata kama hajala ni vyema akachukue hicho chakula akakitupe ili aoshe vile vyombo. Alifika pale na akasukuma mlango moja kwa moja. Aliposukuma ule mlango, kweli kijana Jelan alikuwa hajafunga ule mlango. Adia aliingia mpaka ndani. Umefuata nini nawe asubuhi hii bwana? Nilikuja kuchukua vyombo mume wangu. Alikuwa anaongea Adia, lakini alikuwa hana uhakika kwamba chakula kimeliwa au vipi. Alijaribu kushika zile hotpot. Wewe, chakula kilikuwa kimeliwa chote bwana. Pale ndipo Adia alipofurahi kabisa. Alichukua vile vyombo na kwenda navyo mpaka jikoni sasa kule ili aweze kuviosha. Alijaribu kuvifungua. Jelan alikuwa amekula kile chakula chote mpaka amelamba na vile vyombo kabisa. Pale sasa mwanadada Adia alifurahi kabisa, akajua kwamba hapa hiki chakula kimemnogea sana mume wangu. Na hapa mpaka hapa hawezi akanichenchia tena. Pale sasa Adia alifurahi, akarudi pale chumbani kwa mume wake akamwambia, nashukuru mume wangu kwa kula chakula changu. Haya poa, lakini naomba nikwambie na kusisitiza tena. Ukipika chakula pika chakula kwa ajili yako, sihitaji kuendelea kula chakula chako mimi. Nimekula hichi chakula kwa sababu umekuwa king'ang'anizi sana. Moyoni mwa Adia pale alikuwa anasema hamna, sio kwa sababu nimekuwa king'ang'anizi, chakula kitamu. Moyoni hapo Adia alikuwa anafikiri hivyo. Nikamwambia basi poa, lakini mimi napenda nipike ili tule wote, mimi napenda nikikupikia mume wangu. Nimekwambia sihitaji kula chakula chako, ukipika chakula utakula wewe mwenyewe. Basi bana, baada ya kuongea pale, Adia alitoka pale na kwenda kule jikoni ili kuendelea kusafisha vyombo na mambo mengine kuendelea. Kwa wakati ule Jelan yeye alitoka na kwenda kazini. Sio siri siku ile bana, kulikuwa na furaha sana pale nyumbani kwa sababu Adia akiwa na Bisura walikuwa tayari wana furaha baada ya kuona tu kwamba Jelan tayari amethubutu kula chakula kilichopikwa na Adia. Basi pale Adia alianza kufurahi sana akiamini kabisa kwamba hapa mambo yote yanaenda vizuri. Bisura naye alikuwa anasisitiza sana kuhusu, anamsisitiza rafiki yake Adia kwamba aweze kuongeza utii kwa mume wake na aendelee kuwa king'ang'anizi hivyo hivyo, lakini uking'ang'anizi ule usio wa ujeuri, uwe ni uking'ang'anizi ambao unaonyesha kwamba anampenda sana. Ni baada ya siku mbili Bisura yeye aliondoka pale. Sasa pale katika nyumba walikuwa wamebaki Jelan pamoja na mwanadada Adia. Kusema ukweli, mambo yalikuwa hayaeleweki sana. Tabia za Jelan hakuziacha.
ni zile zile tu. Na wakati huo sasa wakiwa wako wawili pale ndani, ni jambo ambalo lililokuwa linamuumiza sana Adia. Japokuwa Adia aliendelea kupika chakula na kumpelekea Jelan kwa lazima, Jelan alishindwa kuacha kile chakula kutokana na jinsi kilivyokuwa kitamu. Basi bwana, baada ya siku tatu zingine Jelan alielekea kazini kwake. Lakini alipofika kazini kwake mambo yalibadilika sana. Japokuwa hapa nje alikuwa amekutana na wafanyakazi wengine kule wa kampuni zao wakiwa wana furaha sana baada ya kumuona, walikuwa na furaha zao tu. Of course alikuwa ni bosi mmoja ambaye alikuwa anaonyesha upendo sana kwa wafanyakazi wake. Jelan alikuwa amejaliwa upendo na ukarimu sana kwa wafanyakazi wake pale. Kwa hivyo walimpokea kwa shangwe, kwa furaha. Mambo yalibadilika sana baada ya kuingia kule ofisini. Alipoingia alimkuta mzee Aikaeli akiwa amekalia kiti. Jelan, wewe ni kijana wangu. Tumekufukuza nyumbani, umeondoka na bado umeenda kung'ang'aniana na huyo mwanamke wako. Mwanamke ambaye amefanya mambo ya hovyo kabisa, mambo ya umalaya kabisa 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 kabisa. Na ukitegemea kwamba mimi ndio ambaye nitakaye kulea, niendelee kukuchunga hapa katika kampuni zangu ili kwamba wewe uendelee kupata pesa ya kumlisha huyo mjinga wako huyo. Sasa nataka nikwambie kitu. Kuanzia leo, kwa sababu tumekufukuza nyumbani kwa sababu zile ulizofanya za kipumbavu za kuendelea kung'ang'ana na mwanamke mpumbavu, na sasa umeamua kuambatana naye, sihitaji kukuona hapa kazini. Kuanzia sasa hivi kazi basi. Sihitaji kukuona kabisa hapa. Kijana Jelan pale sasa aliishiwa na nguvu. Kwamba ndo baba yake anamfukuza kazini. Mbona kama mzee Aikaeli anakata mirija ya Jelan ya kula? Baba, kwa hiyo umeamua kabisa kufanya maamuzi kama haya? Kabisa kabisa. Kabisa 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 kabisa. Mimi na uzee wangu huu nilipaswa niwe nimetulia kabisa nyumbani. Narudi tena huku kusimamia kazi kwa sababu ya ujinga wako, kufatafata tabia za mapenzi. Mtu mzima unashindwa kucontrol akili yako. Si upumbavu kabisa huu. Baba, kwa hiyo hauhitaji kabisa mimi niendelee kukaa hapa kufanya kazi, kusimamia kampuni zetu. Sijasema hivyo. Nimesema tu kwamba kinachokufanya wewe utoke hapa ni huyo mwanamke wako huyo. Ikiwa utaachana na mke wako hapa salama kabisa, utaendelea kufanya kazi zako na hata nyumbani utarudi. Lakini kama utaendelea kukaa na huyo mke wako, sio mimi ninayekufukuza, umejifukuza mwenyewe hapa. Na naendelea kusisitiza jambo nililokuambia siku na kufukuza nyumbani. Sitahitaji, nitakufuta kabisa kabisa katika mali za urithi zote hizi hapa. Kwa sababu siko tayari mali za hii familia zirithiwe na mtoto ambaye sio wa hii familia. Na nikikupa wewe, lazima huyo mtoto ambaye atakayezaliwa ambaye sio mwanafamilia atakuja kurithi hizo mali na yeye atakuja kufaidi, jambo ambalo siko tayari. Sikuteseka usiku na mchana kutengeneza utajiri wote huu kwa ajili ya kufaidisha watu wa ukoo mwingine. Kinachokufukuzisha hapa nimekwambia ni mke wako. Achana naye, rudi kazini. Sawa baba. Mimi naondoka. Sitakuja tena hapa baba. Na hata kama nikija sitakuja kufanya kazi. Kwa hiyo bado unaendelea kung'ang'ana na huyo mke wako. Pamoja na kukwambia kwamba nimekuwekea vikwazo, nimekufukuza kazi, bado unaendelea kung'ang'ana na huyo mke wako? Baba, yule ni mke wangu wa ndoa. Siwezi kukubali kabisa kumwacha. Nimeelewa ulichoniambia. Nimeamua kuondoka kazini, lakini sio kumwacha mke wangu. Bye baba. Kijana Jelan aligeuka na hatimaye sasa alitoka pale kwenye ofisi ile.
Alienda moja kwa moja na kuwasha gari ambayo aliyokuwa amekuja nayo pale. Aliwasha gari yake, lakini breki ya kwanza alienda nyumbani kwao kabisa. Alipofika nyumbani alimkuta mama yake Bi Aminia alikuwepo yupo pale nyumbani. Ukimtazama tu Jelan jinsi ambavyo alivyokuwa, alikuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Alikuwa na msongo isivyo kawaida. Alishuka kwenye gari baada ya kuipaki katika parking ya pale nyumbani kwao kwenye jumba kubwa lile la kifahari, na hatimaye alienda moja kwa moja mpaka ndani. Wakati anapita koridoni anaelekea sebleni, alipishana na mama yake akiwa anatoka sebleni akiwa anaenda jikoni. Mama, shikamoo. Marahaba. Habari? Kama hivyo mama, ni salama tu. Pale sasa Jelan alienda moja kwa moja akajitupa katika sofa pale ndani. Mama yake alighairi sasa kwenda jikoni. Alikuwa ameshika mwiko ambao aliokuwa ameushika mkononi mwake, ilibidi aurushie. Alisogea karibu na mlango wa jiko na kurushia kule ndani na hatimaye kurudi kumfuata kijana Jelan pale mahali alipokuwa amekaa. Shida ni nini mwanangu? Mbona uko hivyo? Au ndo huyo mke wako amekuvuruga huko? Hapana mama. Hadi hajanifanya chochote. Jelan, shida ni nini sasa? Mbona unaonyesha una msongo mkubwa sana? Tatizo ni nini? Tatizo ni mambo yenu mlioamua mama. Mambo gani? Haya ya kukufukuza hapa nyumbani? Kwa kweli hilo jambo mimi siwezi kubadilisha. Siwezi kubadilisha hilo jambo kwa sababu wewe unastahili uondoke hapa nyumbani, na ukimwacha huyo mjinga mwenzako huyo, wewe utarudi hapa nyumbani. Lakini ukiwa na yeye hapana, hawezi kuendelea kukaa hapa. Mama, sizungumzie habari ya kufukuzwa hapa nyumbani. Haya, hebu niambie kwanza unakaa wapi? Unakaa wapi? Kwa sababu hapa mimi unanivuruga kichwa sasa hivi. Umefukuzwa hapa, umesema unaenda. Haya, umeenda huko ulipoenda. Umeenda wapi sasa? Sasa hivi unakaa wapi? Alafu ni kitu gani kinakusumbua kichwa hivyo? Mpaka yani uso umekaa hebu usinipe pressure. Jelan, hebu usinipe pressure. Niambie ni nini kinaendelea. Mama, hali yangu unayoniona nayo ni kutokana na maamuzi ambayo mliokaa na baba na kuyaamua. Nafikiri wewe na baba ndio ambao mliokaa mkaamua kwamba mnifukuze kazi nisiendelee kuwepo kwenye kampuni zetu kusimamia mimi kama mkurugenzi mkuu. Kukufukuza kazi? Ndio, nafikiri mlikaa kikao na baba mkakubaliana hivyo. Kwamba baba yako amekufukuza kazi, wewe umeenda kazini leo? Nimeenda na baba amenifukuza kazi, na kilichonileta hapa nilikuja tu kuhakiki tu kwamba wewe uko pamoja na baba katika jambo hili la kunifukuza kazi au wewe uko upande wangu. Na mama, sihitaji maelezo mengi sana kutoka kwako. Nahitaji tu jambo moja. Uko upande wa baba kwamba mimi mnifukuze kazi, au wewe uko upande wa mimi kwamba napaswa niendelee kufanya kazi katika kampuni zetu? Hapana. Kwa kifupi kabisa nikwambie mwanangu, mimi niko upande wako. Sipo upande wa baba yako kabisa kabisa katika hili. Na hata sijui haya maamuzi ameyafanya wapi, kwa kushauriana na nani. Kwa sababu jambo ambalo mimi nililiafiki ni kikwazo cha wewe kukaa, tulichokuwekea cha wewe kukaa hapa nyumbani na huyo mke wako. Lakini habari ya kwamba wewe ufukuzwe kazini, sio hivyo tu mama. Baba amenitishia kwamba atanifuta katika masuala yote ya urithi. Akufute kwenye huyu mzee. Mume wangu amepatwa na jambo gani? Yaani akufute wewe kwenye urithi? Na wakati hapa nyumbani mmezaliwa watatu tu na tena wadogo zako ni wa kike. Akufute wewe, inawezekanaje hiyo? Ndivyo ambavyo baba alivyoniambia, na kwa sababu umeshanijibu kwamba wewe uko upande wangu, basi mama mimi naondoka. Hebu kaa kwanza. Kaa kwanza, huwezi kuondoka kienyeji hivi. Nataka nijue kwanza hilo la kwanza la kwamba baba yako amekufukuza kazi. Hilo tutaliongea usiku.
Tutajua ni jambo gani la kufanya. Lakini habari ya kwamba wewe unatoka hapa leo, nataka uniambie unaenda wapi, kwa sababu siku unaondoka uligoma kuniambia. Naenda nyumbani kwangu mama. Wapi? Kwa hiyo umeenda kupanga huko? Hapana mama. Bali mimi ninakaa kwenye nyumba yangu. Nilijenga nyumba yangu na nilikuwa nimepanga kwamba niwafanyie surprise baada ya ndoa yangu. Lakini kwa sababu ndoa yangu toka niifunge hakujapata kutulia, sikufanikiwa kwenda kuwapeleka kuiona nyumba yangu ambayo nilikuwa nimeijenga. Mimi nina nyumba yangu kubwa tu na ndipo mahali ambapo nilipoenda kukaa. Iko wapi hiyo nyumba? Iko pale pale mjini pembeni pale. Siku ambapo utahitaji mama, tutawasiliana, nitakupeleka ukaone nyumbani kwangu. Ha, basi kwa hiyo kumbe una nyumba. Basi hongera sana, hongera sana mwanangu. Hapo kwa kweli hapo unastahili pongezi. Hongera sana. Sawa mama. Mimi naomba niondoke mama. Hebu sikiliza kwanza. Sikiliza. Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Najua hali yako sasa hivi haiwezi kuwa nzuri sana kwa sababu umefukuzwa kazi. Sasa wakati tunajadili na baba yako, lakini wewe unapaswa uendelee kuishi vizuri. Na katika hili kuna jambo ambalo nimeamua mimi. Nimeamua kwamba mimi pamoja na baba yako, na kwa kweli kwanza hili sitamshirikisha baba yako kwanza. Mimi ninataka nikusaidie kitu. Nakusikiliza mama, mimi nataka niondoke. Acha haraka na wewe. Jambo hilo ni zuri kwako. Na mama, mjomba yako ambaye yeye anasimamia kampuni yetu ile ya kule, ile ya maji ile, ninaongea naye sasa hivi. Atakuwa anakutumia pesa ya kula ambayo itaweza kukusaidia huko nyumbani kwako. Mama, mimi sijachacha kiasi hicho mama. Mimi sihitaji hela zenu. Mimi naweza kujiendesha mwenyewe bila nyinyi. Kitu ambacho kilichokuwa kinaniuma mimi kufukuzwa kazi ni kwamba nafukuzwa kazi kwa sababu tu ya kumpenda mke wangu. Nafukuzwa kazi kwa sababu tu nimeamua kusimama na mke wangu kama ambavyo baba aliamua kusimama na mke wake ambaye ni wewe. Na nafukuzwa kazi kwenye kampuni ambazo ni kampuni za nyumbani, ambazo mimi nilipaswa mimi niwe mkuu hapo, mimi ndio ninafukuzwa. Hilo ndo jambo ambalo linaloniuma. Au mama, huyu sio baba yangu mzazi? Acha kukuza mambo na wewe. Huyu ni baba yako. Hayo mambo nimekwambia tutaongea, yataisha na utarudi kazini. Sawa mama, ila kuhusu hiyo hela unayosema mimi inahitajika nipewe, sihitaji hela zenu. Nisikilize wewe, Jelan. Chukua hiyo pesa. Nitaongea naye na atakupa hiyo pesa. Kula hii pesa, ni ya baba yako, hii ni haki yako. Wala usiogope hiyo pesa. Sawa mama, nimekuelewa. Kijana Jelan pale sasa alitoka pale na kuwasha gari yake na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake bado alikuwa na msongo wa mawazo. Alifunga gari yake pale na kuipaki pembeni kwenye parking pale nyumbani. Moja kwa moja aliingia mpaka ndani kwenye jumba lile kubwa sana la kifahari. Aliingia mpaka ndani chumbani kwake na kujitupa bila kuvua nguo wala kitu chochote kile. Alijilaza akiwa amegeukia juu, akiwa anaendelea kutafakari. Haraka sana mke wake ambaye ni mwanadada Adia alitoka mahali alipokuwa na kwenda moja kwa moja mpaka pale chumbani ili aweze kumuongelesha mume wake. Alafu mbona anaonekana kama amekuja na mawazo sana. Mume wangu, mbona hivyo lakini? Hebu niache kwanza.
Hapana bwana, niambie bwana, shida nini? Pale sasa mrembo Adia alikuwa akimvua soksi pamoja na kumvua nguo ambazo alizokuwa amevaa ili aweze kuzitundika na kumwacha Jelan akiwa mwepesi kabisa. Aliendelea kufanya hivyo huku akiwa anambembeleza ili aweze kumwambia shida nini. Jelan alimwambia tu, naomba niache nitulie na mawazo yangu sasa hivi. Naomba uniache basi. Jelan, kumbuka kwamba tunaishi wawili hapa ndani. Inawezekanaje matatizo ya kukute wewe alafu usinishirikishe mimi? Unawezaje kuishi hivyo? Mimi nahitaji uniambie bwana. Adia wakati huo alikuwa anaongea huku akiwa amemkumbatia. Na yeye alikuwa amevaa nguo nyepesi sana za kulalia. Japokuwa ilikuwa ni mchana, lakini kwa sababu ilikuwa yeye yuko nyumbani, hakuhitaji mambo mengi kabisa. Alivaa nguo zake tu za kawaida kabisa kama vile anataka kulala. Alikuwa akimpapasa kijana Jelan pale ndani sasa wakiwa wako kitandani. Naomba bana uniambie. Unajua nini, Adia? Niambie na kusikiliza mme wangu. Na matatizo makubwa sana. Na ndo hivyo, naomba unishirikishe na mimi. Nitakwambia wakati mwingine. Hapana, utanifanya mimi niwe na pressure bwana. Sasa kama ni swala la kufukuzwa nyumbani, si tushakuja huku ushazoea. Mbona unakuwa na mawazo zaidi sasa? Siumii kwa sababu ya kufukuzwa nyumbani. Hapa kinachoniumiza zaidi, mambo yangu yanazidi kuharibika. Adia, hapa nilipo mimi nimefukuzwa kazi na baba yangu. Wewe, umefukuzwa kazi? Ndivyo ninavyokuambia, mimi nimefukuzwa kazi na sasa hivi sina kazi hapa nilipo. Jamani. Pole sana, lakini sasa mimi nafikiri kuna pesa zangu ambazo nilimwachiaga mjomba wangu, nilikuwa nimeziweka kwake. Hizo pesa nafikiri nitamwambia azinipe ili ziweze kutusukuma hapa nyumbani. Adia, hebu nisikilize bwana. Unafikiri matatizo yangu ni kuhusu pesa? Hizo pesa mwachie mjomba endelee kukaa nazo. Nina uhakika hapa nyumbani utakula, utakunywa na kila kitu kitaendelea kama kawaida. Maumivu ya kwangu mimi yanayoniumiza sio kwa sababu nitakosa pesa. Huwezi kukosa kitu chochote na hatuwezi kukosa chochote hapa nyumbani. Kitu kinachoniumiza mimi ni kwa sababu nimefukuzwa kwenye kampuni ya nyumbani na nimefukuzwa kwa sababu tu ya wewe. Basi nisamehe. Haujanikosea Adia. Mimi naona nimekukosea kwa kweli. Inawezekanaje kwamba mimi ndo mpaka sasa hivi nimekufanya unafukuzwa nyumbani, umefukuzwa mpaka kazi. Lakini tambua tu kwamba jela mimi sikuja kwako ili kukuletea matatizo kama haya. Yalitokea tu kwa sababu sijui nisemeje, naomba nisamehe sana. Nimekuambia kwamba matatizo yangu ni kwa sababu mimi nimeamua kusimama na wewe. Sio kwa sababu ya wewe, ila mimi ndio nimeamua kusimama na wewe. Mimi ninaweza kurudi nyumbani kwetu na ninaweza kurudi kazini hata leo kama tu mimi hapa nikiamua kukuacha wewe. Kwa hiyo sababu sio wewe uliyeisababisha, lakini sababu ni mimi niliyeamua kusimama na wewe. Asante Jelan kwa kunipenda. Na nafikiri sasa tunaendelea na maisha yetu mazuri kwa sababu mpaka sasa hivi naamini huna ratiba ya kunipa tena mimi talaka, bali unaniacha mimi niendelee kuwa mke wako. Usiniletee hizo habari. Naomba unielewe. Usinielewe vibaya. Talaka yako iko pale pale. Siwezi kuacha kukupa talaka wewe.
Lakini ni muda tu haujafika, na ndio maana naamua kusimama na wewe kila wakati. Maneno yale yalimvunja moyo sana mwanadada Adia. Lakini aliamua kuendelea kumpetipeti mume wake pale kitandani. Mpaka kufikia hapo, kijana Jelan sasa usingizi ulimbeba, japokuwa ilikuwa ni masaa ya mchana kabisa. Usingizi ulipombeba na Adia akaamini kabisa kwamba usingizi umembeba Jelan, ndipo alipomwachia pale na hatimaye kutoka na kwenda kupumzika sebleni, huku akiendelea kutafakari mambo ambayo yanamtokea mume wake. Kidogo wakati yuko pale ndani alisikia geti likiwa linagongwa. Ni ajabu sana kwa sababu pale kulikuwa na mlinzi. Laibosoiti alikuwepo pale, lakini geti ilikuwa inagongwa. Pale pale alishika simu yake na kunyanyua sasa kumpigia Laibosoiti kwamba yuko wapi mpaka huyo mtu hajawahi hamsikilizi huko. Hello, Laibosoi, uko wapi? Niko hapa, ndo nilikuwa na mimi nataka nipigie simu wewe. Niko hapa hapa getini. Sasa kwa nini usiwasikilize hao waliokuja? Nani wewe ambaye anagonga geti? Kuna mtu hapa inahitaji kukutana na Boss Jelan. Anahitaji kuonana nani? Kina nani hao? Nafikiri hebu kama hutojali njoo uione hii mtu inayosema inataka kukutana na Boss Jelan. Pale sasa mwanadada Adia alitoka pale ndani na kutoka kwenda moja kwa moja mpaka pale getini. Kabla ya kuwaruhusu kwamba waweze kuingia ndani, ilibidi aanze kuwauliza pale pale. Nyinyi ni akina nani? Mimi jina langu ninaitwa Eriki. Eriki. Kwa hiyo ulikuwa unataka nini? Nafikiri huyu hapa pembeni unamuona. Ndiyo namuona. Unamfahamu bila shaka? Namfahamu ndiyo. Lakini sijui, simfahamu vizuri. Huyu ni Bunyoni. Na huyu ni wakili, nafikiri ni wakili wa familia. Sijajua kwa nini humfahamu. Kwa hiyo mlikuwa mnasemaje? Tuna shida ya kuonana na Boss Jelan. Haya, basi ngoja niongee naye kwa sababu amechoka, amelala. Kwa hiyo ngoja niongee naye, alafu akinijibu nitawaruhusu kwamba muingie au vipi. Haya, hamna shida. Msikilizaji, pale sasa mwanadada Adia alitoka pale getini na kwenda moja kwa moja mpaka ndani. Aliingia mpaka chumbani mahali alipokuwa amelala Jelan na hatimaye alimwamsha. We vipi bwana? Samahani sana mme wangu, kuna wageni ambao walikuwa wanataka wakuone. Ni kina nani hao? Mmoja ni Bunyoni, wakili wa familia, na huyu mwingine amesema anaitwa Eric, ndio ambaye wameongozana. Wanataka nini? Sijajua, labda ni waruhusu waingie waweze kukuambia. Hapo kama wakili yupo hamna kitu hapo. Tayari ni mzee huyu huyu baba tu ndo anataka endelee kuniletea vikwazo. Hapo kuna mambo kibao hapo, anataka sasa aanze kuniletea mengine vikwazo vyake tu. Achana nao, waambie bwana hataki waondoke, tutakutana wakati mwingine. Jamani mme wangu, sikiliza. Ungewasikiliza tu ili uweze kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kilichowaleta hapa. Wewe, nimekwambia achana nao bwana. Hapana, samahani sana lakini mme wangu, sina maana mbaya. Ila nilikuwa namaanisha kwamba kama ni baba amewatuma, hata kama ni kikwazo ambacho anataka kuweka, ni vizuri wasikilize ili uweze kukijua. Maana naamini ukishakijua basi kutakuwa na mbinu nyingi sana za kuweza kukizuia kikwazo hicho au kukikabili. Tofauti na kama ukiwaacha wakiondoka, utakuwa hujajua chochote.
Kwa nilikuwa naomba mume wangu bora uwaruhusu tu waingie wasikilize ujue nini wanachoongea. Baada ya maneno yale, kijana Jelani sasa alipumzika kidogo pale akiona kama inawezekana waruhusu. Basi waruhusu waingie. Pale sasa alinyanyua simu yake mwanadada Adia na kumruhusu sasa kumweleza Laibosoit yule kijana ambaye ni mlinzi pale getini aweze kuwaruhusu wale watu ili waweze kuingia ndani. Cha ajabu, walipoingia ndani hawakuwa wawili tena. Alikuwepo huyu Bunyoni, alikuwepo Eric, lakini alikuwepo mama mwingine ambaye alikuwepo pale. Ni dada fulani hivi wa miaka pengine 38 hivi. Waliingia wakakaribishwa na hatimaye sasa Jelani alitoka pale sebleni akakaa. Karibuni sana. Asante bwana. Asante. Bwana, sisi kama unavyotuona hapa tumekuja hapa kwako, angalau tumempata wakili wenu huyo, yeye mnamfahamu. Lakini mimi jina langu ninaitwa Eric. Mimi ni mdogo wake na Philemon Liza. Nafikiri Philemon Liza unamfahamu vizuri. Hapana, simfahamu. Philemon Liza inawezekana kweli usimfahamu kwa sababu hata yeye mwenyewe alisema kwamba unaweza usimfahamu. Lakini Philemon Liza ni moja ya watu ambao waliosaidika sana na kampuni yako ya kipindi kile ambayo iliyokuwa inahusika na kuwafanyia watu kuwatafutia vijana scholarship za kwenda kusoma nje ya nchi. Na anasema alikutana na wewe mara moja na ndipo mlipopiga story mbili tatu, japokuwa ni miaka mingi kidogo iliyopita. Imepita zaidi ya miaka 10 mpaka sasa hivi. Na picha yake ni hii hapa kama unaweza kumkumbuka. Okay. Yeah. Hii sura nishawahi kukutana nayo hii. Pale sasa Jelani aliongea baada ya kuonyeshwa picha ya huyo Philemon Liza ambaye aliambiwa kwamba yeye ndiye ambaye amesababisha wao wafike pale. Sawa, lakini sijaelewa mada yenu, mnataka kusemaje? Bwana, sisi tumekuja hapa baada ya kukutafuta sana kwa sababu Philemon Liza alikuwa anahitaji sana kuonana na wewe siku nyingi zilizopita. Alisema kwamba ana zawadi maalum ambayo anahitaji aikupe, na alikuwa ameiandika kabisa, japokuwa hakuna anayejua ni zawadi gani. Hii zawadi alisema kwamba anahitaji akupe na amehangaika sana, lakini alikuwa bado hajapata muda wa kuonana na wewe. Lakini sasa jambo ambalo si baraka sana ni kwamba Philemon Liza sasa hivi hayupo duniani. Tumemzika miezi 3 iliyopita. Lakini huyo hapa ndiye mke wake. Kwa hiyo mnataka kusemaje? Sababu mpaka hapo bado sijawapata mada yenu. Tulichokuja kukuomba ni kwamba wiki moja ijayo ndipo ambapo kutasomwa sasa mirathi na watu ambao kila mtu ambaye anayekabidhiwa kitu chake ambacho ameandikwa kutoka kwenye mikono ya marehemu Philemon Liza. Sasa kwa sababu alikuandika wewe na alikutaja sana, lakini bahati mbaya alipata ajali akafariki kabla ya kukutana na wewe. Tumeona tukufuate ili angalau uweze kuhudhuria katika siku hiyo ya mirathi itakapokuwa inasomwa, ili uweze kukabidhiwa hiyo zawadi ambayo atakuwa ameiandika, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu anayejua. Hapo sasa nafikiri nimewaelewa ndugu zangu. Nimewaelewa vizuri vizuri kabisa, lakini labda tu mimi niwaambie bwana ndugu zangu kwamba Taasisi ile ambayo niliyokuwa nimeifungua, kusema kweli sikuifungua ili mimi nije kupata zawadi. Nilikuwa nikifanya vile ili mradi tu niweze kuwasaidia vijana wenzangu na vijana wengine mbalimbali ili waweze kufaidika. Kwa sababu kama Mungu amenijalia riziki, basi ni lazima niweze kufaidisha na watu wengine vile vile. Sasa habari ya kwamba mimi kutoka hapa niende huko sijui Longido kwa ajili ya siku ambapo mirathi ya ndugu yenu itakaposomwa, kwa kweli mimi siko tayari. Sidhani kama kuna ulazima. Hapana, ndugu Jelan, kutokana na jinsi ambavyo marehemu ndugu yetu alivyokuwa amesisitiza, kwa kweli ipo haja sana ya wewe kuwepo. Na itakuwa ni mbaraka sana kama ukiwepo katika siku hiyo ambayo mirathi itakapokuwa inasomwa. Hebu nisikilizeni niwaambieni, afu mimi nataka nikapumzike. Naomba tu mnielewe tu kwamba nimesema siko tayari kuja huko, na hicho kitu chochote ambacho ameandika siko tayari kukichukua. Mimi na maisha yangu naendelea na ratiba zangu, na kama alifanikiwa akapata maisha kupitia taasisi ambayo niliyokuwa nimeianzisha, hilo ndilo lilikuwa lengo langu. Na kwa sababu lengo langu lilitimia, sihitaji mimi asante na kadhalika. Mimi nahitaji sasa hivi nirudi nikapumzike. Unajua bwana, ndugu yangu, tulikuwa tunatamaa. Ndugu zangu, hivi mmeshindwa kunielewa katika hilo? Msikilizaji, wakati sasa anaongea hivyo, mwanadada Adia naye alikuwa pembeni. Alianza sasa kumshawishi mume wake. Jamani, samahani lakini mume wangu, mimi nafikiri kwa sababu ni kwa wema, ungeenda tu wasikilize siku hiyo ya mirathi. Huwezi jua ni kitu gani ameamua kukupatia. Sio vizuri kitu ambacho kinatolewa kwa neema wewe ukikatae. Hebu nisikilize mke wangu, naomba unisikilize. Mimi hapa nilipo ndio ambaye ninaambiwa nimeandikwa, nimeridhia kwamba sihitaji kwenda huko. Sasa wewe kwa sababu unasisitiza, nataka na wewe nikujibu kwa kifupi. Sihitaji kwenda na nimeandikwa mimi, kwa hiyo hakuna mtu wa kwenda huko. Nilikuwa naomba tu uende usikilize kwa sababu huwezi. Hebu nisikilize, naona wote mnanichanganyia habari. Wewe, kuna kitu ambacho unakosa hapa nyumbani? Hapana. Vitu vyote unapotaka kula, kunywa, nini na kadhalika, kila kitu unapata. Wewe kwa nini ulihamasisha kusisitiza kwamba mimi niende huko kuangalia sijui mirathi sijui na kadhalika? Wewe hiyo mirathi itakusaidia nini? Hapa ndani kuna kitu ambacho hupati. Sasa kwa nini unahamasisha kwamba wewe sijui niende huko niangalie kitu gani ambacho unahitaji? Tamaa tamaa tu hizi. Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Hadi ya pale sasa ilibidi anyamaze kimya baada ya kukuta Jelan amegeuka mbogo. Mwanamama ambaye aliyekuwepo pale, ambaye alikuwa ni mke wa huyu marehemu Philemon Laizer, pale sasa na yeye alikuwa ashaanza kuwa na hasira pale, kwa sababu wakati maongezi yote yanazungumzwa yeye alionyesha kukasirika. Alikuwa hajapendezwa na ile hali, kumbe alikuwa anatamani Jelan akatae vile vile ili vile vitu vyote vibaki mikononi mwake. Jamani, shemeji Eric na wewe wakili, sikiliza, hebu niwaambieni, kwa nini mnamlazimisha, mnambembeleza sana mtu? Mtu kama ashakwambia hataki, si mwamwache, kwani lazima awepo? Hebu achana na yeye bwana, tuondokeni zetu. Mwanamama yule bwana alikuwa anasisitiza, dada yule mtu mzima anasisitiza vile kwa sababu nia yake ni kwamba Jelan kama asipoenda, basi hicho kilichoandikwa kitakuwa ni cha kwake, yaani cha ambacho mume wake alikuwa amemwandikia Jelan, basi atabaki nacho yeye. Kufikia pale sasa, ushawishi wa mwanasheria pamoja na Eric ulikuwa umegonga mwamba. Ilibidi sasa wanyanyuke pale na kuanza kutoka. Jelan alirudi ndani kwenye chumba chake ili kuendelea kupumzika. Muda nao ulikuwa umesogea, walitoka pale wakaenda zao, na pale ndani sasa wakabaki wanandoa hawa ambao purukushani kila dakika. Basi kufikia pale bwana, mwanadada Adia kutokana na maneno aliyokuwa ameambiwa pale aliona kama ni aibu sana. Ilibidi atoke na yeye kwenye chumba chake na kumfuata Jelan kule mahali alipo. Jelan, najua we ni mume wangu. Mimi nimeumia ulivyokuwa unanigombeza mbele za watu jamani. Uliyataka mwenyewe bwana.
Kama umemind poa, lakini uliyataka mwenyewe. Mimi nakwambia kitu sitaki, afu unanisisitiza oh, nenda nenda sijui nini. Kwani shida yako nini? Kuna kitu unakosa hapa nyumbani? Sikuwa na maana hiyo, nilikuwa tunaona kama ni jambo la busara. Wewe unajua busara wewe? Kama ungejua busara wewe ungeenda kutoka na wanaume wengine uje kupata mimba afu uniletee hapa ukae na mimba hapa ndani. Basi bwana. Kama amekuwa makubwa hivyo basi nisamehe, yaishe bwana. Sio yaishe. We kwa nini unaendelea ku mambo kelele kelele kila siku, kila saa, kila kitu wewe unalazimisha tu, unapaswa unitii mimi, sawa? Lakini Jelani mbona lakini hivyo? Kwani mimi kosa langu ni nini jamani? Ina maana kuja kukuuliza ni kosa tayari? Unauliza uliza kitu gani bwana? Niache bwana nipumzike elfu. Sawa? Usinisumbue hapa nsinga kuwasha vibao hapa hapa. Msikilizaji, baada ya Jelani kuongea vile, mwanadada Adia hasira zilikuwa zimempanda sana, lakini alikuwa hana cha kufanya. Alijaribu kunyanyuka pale chumbani kwa Jelani ili aweze kurudi chumbani kwake, lakini aliponyanyuka tu pale pale alidondoka chini, huku akiwa ameng'ata ulimi na hapo amekaa kimya kama mtu ambaye aliyefariki vile. Kusema ukweli, Jelani pale sasa alianza kupata pressure, kwa sababu japokuwa ni kwamba alikuwa anagombana gombana na Adia, lakini asingependa kabisa Adia aweze kupata matatizo. Pale sasa alipata na yeye pressure sana. Aliwaza ni nini hapa kitaendelea. Pale sasa ilibidi akumbuke marafiki na ndugu wa karibu. Ilibidi ampigie simu mama yake kumweleza ambacho kilichomtokea Adia pale ndani. Mama yake alipopokea ile simu alimwambia anakuja. Hapo hapo pia alimpigia pia baba yake, na baba yake akamwambia tunakuja hapo sasa hivi. Haikupita muda mrefu sana, baba yake na mama yake walikuja pale nyumbani ambapo alipokuwa anakaa Jelani pamoja na Adia. Walipofika pale walihamasisha zaidi kwamba yule apelekwe hospitalini ili asije akajifia pale ndani. Ni wazi kabisa kwamba mzee Aikaeli pamoja na Biaminia ambao ni wazazi wa Jelani walikuwa wanajua fika kabisa kwamba ikitokea Adia akifia pale ndani, basi hiyo kesi ni kubwa na kijana wao anaweza akaozea jela. Pale sasa walimchukua wakampakia kwenye gari, hatimaye wakampeleka hospitalini. Ni kule kule katika hospitali ambapo kulikuwa na daktari wa familia, yaani Daktari Mika. Aliingia ndani na hatimaye alianza kupimwa vipimo mbalimbali pale na kuanza kupewa huduma. Ni baada ya muda kama dakika 15 hivi, Daktari Mika alitoka na kuingia katika ofisi yake ambapo sasa aliwaita Jelani ili waweze kuingia pale ndani waweze kupata matokeo. Dokta, hebu sema kinachoendelea. Hebu sema haraka haraka. Tulieni, tulieni, wala msiwe na haraka. Hapana, hebu Dokta please, hebu sema bwana kinachoendelea huko bwana. Wewe usitaki kutupa pressure hapa. Kiukweli mke wako Jelani yuko salama, anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri na kama kawaida unavyojua, nimekueleza mara nyingi kwamba kuna mimba ambazo huwa zinawasumbua watu mara kwa mara, wanadondoka, wanapoteza fahamu na mambo kama yale. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza likakutisha sana. Kwa kifupi ni hivyo. Pale sasa mzee Aikaeli pamoja na Bi Aminia walifurahi wakiamini kabisa kwamba mtoto wao sasa atakuwa amebaki salama kama tu Adia atakuwa yuko salama. Waliamua kutoka sasa pale kwa sababu baada ya taarifa ya daktari. Lakini walipofika mlangoni, ikiwa mzee Aikaeli pamoja na Bi Aminia walikuwa wameshatoka, Jelani alipofika tu mlangoni, daktari alimuita upya. Jelani, njoo hapa. Na sisi? Hapana, nimemuita Jelani tu. Nyinyi baba mnaweza mkaendelea na shughuli zenu tu. Nahitaji niongee kidogo na kijana Jelani. Sawa sawa sawa. Aikaeli pamoja na mke wake Bi Aminia walitoka pale na Jelani alirudi pale ndani.
Ilikuwa ni katika ofisi ya katika hospitali pale anapofanya kazi Dr. Mika. Dokta, nimerudi hapa kukusikiliza kwa sababu naamini una jambo muhimu sana. Bwana Jelan, ukweli ni kwamba mke wako kweli yuko salama. Lakini baada ya vipimo, kumfanyia vipimo vya kina, kuna mambo fulani ambayo tayari tumeyagundua kama jopo la madaktari, na kuna mambo inabidi wewe kama mume wake inabidi uyafahamu. Mambo gani hayo dokta? Kiukweli ni kwamba mke wako tumepima, tumeona kwamba mtoto aliyeko tumboni ana tatizo fulani ambalo limetokea, na huwa haya matatizo kama haya yanatokea, pengine wakati mwingine inaweza kutokana na masuala ya genetics, na wakati mwingine ni masuala ya mfumo wa maisha. Unajua maisha siku hizi yamebadilika, watu wanaishi kutumia vyakula vya kisasa zaidi na mambo mengine kama hayo. Na tatizo ambalo tuliloliona kwa mtoto wako ni kwamba, dokta, hebu ngoja kwanza, afu kumbuka huyo sio mtoto wangu, hebu naomba uweke rekodi vizuri. Wewe unajua kila kitu kwamba huyo mtoto sio wangu, kwa hiyo naomba ueleze vizuri tu. Okay, sawa sawa. Sawa. Sasa bwana Jelan, ni kwamba mke wako bwana, mtoto wake amepata tatizo ambalo atakapozaliwa atakuwa na tatizo la kwamba hana uwezo wa kutembea wala kukaa kwa sababu kuna athari za kijenetiki zimetokea katika uti wake wa mgongo. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba hilo tatizo kwa wakati huu bado halina tiba. Kwa hivyo atazaliwa lakini hawezi akawa na uwezo wa kutembea au kukaa. Kwa kifupi atakuwa ni mlemavu ambaye hana uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Daktari, kwa hiyo sasa hapo tunafanyaje? Bwana, njia nyingine ipo ya kufanya, lakini hii njia ni njia ya hatari sana. Njia gani dokta? Ukweli bwana ni kwamba njia pekee iliyobaki ni mke wako aweze kutoa hiyo mimba, na akishatolewa hiyo mimba shida yake ni moja tu, kama ambavyo nilishakwisha kukwambia na ulishakwisha kuambiwa na madaktari wengine, kutokana na hali yake aliyo nayo sasa hivi, ikiwa hiyo mimba itatolewa hatakuwa na uwezo wa kupata mtoto siku zote za maisha yake. Dokta, ina maana hakuna njia nyingine mbadala ya kufanya tofauti na kutoa hiyo mimba au yeye kuzaa mtoto ambaye hana uwezo wa kufanya kitu chochote kile? Nimekuambia hivyo kwa sababu najua kweli hilo jambo linauma na ni gumu, lakini ukweli kwamba Jelan kwa sasa hakuna njia nyingine tofauti ya moja kati ya hizo mbili. Moja, tumwache ajifungue, lakini ni mtoto ambaye atakuwa na matatizo, na kiukweli hata kama ikitokea akaweza kutembea huyo mtoto, lakini atakuwa ni zezeta, mtu ambaye hawezi kuwa na akili yoyote nzuri, atakuwa tu kwa kweli ni wale ambao zezeta wa mwisho ambao hata kuziba mdomo hawawezi, ni kudondosha mate tu. Kwa kifupi hawezi akawa mtoto ambaye unaweza ukajivunia kwa uwepo wake. Na njia ya pili ndio hiyo ya kutoa hiyo mimba kwa sasa. Lakini kama ikitolewa, madhara yake ndio hayo kwamba utakuwa na mwanamke ambaye hana uwezo wa kupata mtoto hata kidogo. Dokta, mbona mambo yanazidi kuwa magumu sana? Sasa kwa hiyo mimi nafanyaje sasa hapa?
Bwana Jelan, ya kufanya ni hayo mawili kwa kweli. Mimi sina jambo lingine la ziada. Dokta, kwa hiyo wewe hata nje ya nchi au mahali popote pale hamna tiba ya hili jambo? Ukweli ni kwamba hakuna. Mimi nafikiri uende, wewe ondoka uende ukatafakari vizuri wewe pamoja na mke wako, kwa sababu mke wako muda wote ataruhusiwa. Kisha rudi nyumbani, basi kaeni mtafakari, mjue ni nini kinachoendelea, alafu mtajua mnakubalianaje. Msikilizaji, pale sasa Jelani alitoka na kurudi nyumbani kwao. Mke wake aliendelea kubaki pale kabla ya kuruhusiwa baadaye sana. Alipofika nyumbani kwao kule sasa kwa baba yake na mama yake mzee Aikael pamoja na Biamini, ilibidi awashirikishe hilo jambo. Pale ndipo sasa ambapo walipoanza kumsuta kweli kweli. Hivi Jelan, huna uwezo kabisa wa kufanya maamuzi. Hiyo engo ya kufanya maamuzi kwenye kichwa chako imefutika kabisa baada ya kukutana na huyu kahaba. Yaani kwamba wewe mpaka hapo hujajua ni jambo gani la kufanya. Umeamua sasa kwamba ukae na mwanamke ambaye anakuzalia mtoto ambaye hana uwezo wa kunyanyua, yani mlemavu kiwete ambaye hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Umeamua kabisa kabisa. Hivi mwanangu, ndo mambo gani hayo lakini? Si umwache aondoke, unaleta walemavu humu ndani nyumbani kwetu. Yani tumezaliwa, yani hapa ndani watu wote wana amani, wana familia imeendelea, hakujazaliwa mtu ambaye ni sijui zezeta, sijui mtu ambaye mlemavu, alafu sasa unataka utuletee ukoo kilemavu humu ndani. Kweli? Kweli kabisa mwanangu Jelan ndo umeamua hivyo? Kwa kweli wazazi wa Jelan walimwandama na maneno mengi sana. Jelan yale maneno naye yalimuingia sasa. Alitoka pale nyumbani kwao akiwa amejazwa kichwa kweli kweli. Hivi kweli mimi kweli kabisa yani mtoto sio wangu, alafu bado eti mlemavu niwe na kazi ya kulelea watu ambao ni walemavu humu ndani kwangu? Haiwezekani. Ni maneno ambayo aliyokuwa akijisemesha mwenyewe Jelan wakati akiwa yuko ndani ya gari anarudi sasa nyumbani kule ambapo mke wake anapokaa. Aliondoka, alifika pale nyumbani, aliingia ndani. Alimkuta mke wake akiwa tayari ameruhusiwa, yuko kawaida kabisa, kwa sababu tatizo ambalo alilokuwa nalo lilikuwa halimfanyi kabisa kwamba yeye akose amani. Kwa hivyo alikuwa yuko kawaida tu. Adia, nafikiri kuna haja ya kuongea na wewe. Sawa mume wangu. Walitoka na hatimaye walienda pale sebleni sasa kuongea. Adia. Abe. Umekutwa na tatizo ambalo linahitaji tiba moja tu kati ya hizi mbili. Lakini hii tiba ya pili mimi siko tayari. Niko tayari kwa hii tiba ya kwanza tu. Jambo gani? Jambo la kwanza ni kwamba wewe mtoto wako aliyeko tumboni ameleta shida. Ikitokea akizaliwa hatakuwa na uwezo wa kutembea na hatakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile, hata kukaa hataweza. Na ikitokea ataweza kufanya hii kutembea au kukaa, basi atakuwa ni zezeta ambaye hana uwezo wa kufanya kitu chochote wala kufikiri. Kwa hiyo hapa kilichobaki njia ni moja tu, unapaswa ukatoe hiyo mimba, kwa sababu hapa ndani siko tayari kabisa kukaa na mwanamke ambaye mtoto sio wangu, alafu mtoto mwenyewe ni zezeta, hana uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Option ni moja tu, sio kumzaa. Lazima ukatoe hiyo mimba ili uendelee kubaki hapa. Jelan, nilijua kuna jambo jingine ambalo limegundulika tofauti na lile ambalo na mimi niliambiwa. Lakini nikwambie tu ukweli kwamba mimi siko tayari kutoa mimba. Kwanza madhara yake ni kwamba nimeambiwa nikitoa sitakuwa na uwezo wa kupata mtoto tena.
Na mimi nahitaji mtoto, bora niwe na mtoto ambaye ni zezeta, sijui yukoje, mlemavu, lakini nihakikishe kwamba mimi nina mtoto. Hiyo option ya kutoa haipo.
Nisikilize wewe. Usitaki kunichanganyia habari zako hapa. Sitaki unichanganyie hizi habari zako mbovu hapa. Kabisa kabisa nataka nikwambie. Siko tayari kulea mtoto mlemavu hapa ndani.
Sawa, lakini mimi jela ni sitaki kutoa mimba.
Nisikilize. Utaitoa kwa hiari au kwa lazima, lakini lazima uitoe. Huwezi kukaa na mtoto ambaye ana matatizo humu ndani. Option ni moja, lazima ukatoe hiyo mimba. Na katika hili sina utani kabisa. Aya msikilizaji. Vipi sasa? Mwanadada Adia atakubali sasa kuitoa hiyo mimba ama itakuwaje? Endelea kubaki na mimi, tukutane katika sehemu ya 9. Ni mimi BHB wa Makala Simulizi.